Elewa, tumeshalala chini, tumeshaishia kikombe kimoja cha uji, mamangu ameshauza genge nyanya, anajaribu tu sisi twende shule. Tena kipindi hicho anauza genge nyanya, mimi hata nilikuwa bado sijajitambua vizuri. Kwa hiyo unakuta kauza zake buku 2 nayo unachomoa 500 ili ukanunue barafu shule, unajua.
Yeah.
So nikija kuangalia sasa hivi, bro, I'm so proud of myself and I'm so proud of her kwa kuniombea, kunipa moyo. She's always there for me. Anajua kusema asante. Unajua hiyo nayo inatia motisha sana mzazi anapokuwa anajua kushukuru. Kuna wazazi wanajua kushukuru, na mimi mamangu anajua sana kushukuru. Na hapo ndo aga ananichanganya sasa, anaanza kumhonga vizuri. Unajua hata wazazi wanahongwa ujue.
Yeah.
Kwa hiyo anajua sana yani kuzama mfukoni kwangu, ukimpa kidogo, asante mwanangu, Mungu akubariki sana. Sasa ile unatamani kuisikia mara kwa mara, unajikuta unatoa unatoa, yeah.
Mara kwa mara, yes. Sawa, lakini pia nimeona kwenye video, nimeona mama, nimeona pengine watu ambao hawafahamu Niffer, pengine wanaweza kufahamu maisha yako binafsi, hawafahamu maisha ya familia, hawafahamu. Baba yupo pia?
No, babangu ameshafariki.
Oh, pole sana, pole sana. That's why nikasema niulize kwa sababu tumemwona mama pale akifurahia.
Asante, nashukuru.
By the way, hongera sana.
Yeah.
Tumeona hiyo ni ya mama. Tunawaza Niffer kwa upande wake ashatimiza la kwake, au alisema kwanza naanza kwanza nyumbani afu nianze kuvuta nguvu na mimi nijenge kwangu?
Hiyo si niifanye siri, hiyo hata niifanye siri kidogo, lakini imebidi nianze na ya mama kwanza, kwa sababu majukumu yalikuwa ni mengi sana, na nikaa nafikiria zaidi. Mama unajua akiwa safe, we mwenyewe unavyokuwa huko mbali kule unafanya kazi ukiwa na amani, wadogo zako unajua wanaenda shule, wanarudi nyumbani, ni sehemu ambayo iko safe kwa wao kulala, kufanya vitu vyao na nini. So nilianza na mama, mimi ya kwangu kama ipo ataiona, kama bado pia alhamdulillah, inshallah nitaanza.
Okay, sawa. Nimeona pia Wolper amekupongeza bana kwa ulichokifanya ukiwa kama sister.
Yeah.
Yes. Pengine kuna namna fulani ambavyo unahisi watu walikuwa wanakuchukulia poa kwenye mitandao ya kijamii na ulivyofanya hivyo kuna heshima fulani imeongezeka kwa watu na kuwaweka aware kwamba oi, mimi siko hivyo kama mnavyonifikiria.
Yeah. Ya, unajua kwenye kuchukuliwa poa bana, sijui kama walikuwa wananichukulia poa kiasi hicho, lakini sana sana kwenye swala la mahusiano ndo linafanyaga watu tunachukuliwa poa. Nadhani kwenye upande wa hustling, honestly speaking, yani hapa niongee fact, na hata katika kitu ambacho ninamuomba Mwenyezi Mungu sasa hivi, namuomba tu anisaidie mwanaume ambaye ana vision, ambaye atanisaidia mimi kuweza kufanikisha ndoto zangu nyingi zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi niko peke yangu, lakini hivi vitu ninavyovifanya sio ni vitu ambavyo maybe ningevifanya nikiwa na mwanaume sahihi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo upande wa kuchukuliwa poa sana sana ni kwenye mistake ambazo nilikuwa nazifanya kwenye kuchagua nani wa kudate naye na nini na zile rumors. Lakini inapokuja kwenye upande wa hustling na nini, kuna watu wanajua kabisa kwamba this girl is hustling. Na hata Wolper ni mmoja wapo, ni mtu ambaye alikuwa hata akiona mtu ameniattack kwenye social media, ananipigia simu chapu kwa haraka, ananiambia dogo, panic, kaa kimya, nyamaza, usijibu kitu chochote na nini. Yani alikuwa anajitahidi kuni keep nibaki kwenye reli, Dina Marious na nani. Kwa hiyo heshima lazima iongezeke, kwa sababu sio kila mtu anapakumbuka nyumbani, unajua.
Okay. Okay.
Kuna ma iPhone 15, kuna magari yanatoka, kwa sababu nyumba niloweka, kuna hela niloweka kwenye nyumba. Kama ningeamua kuagiza gari, ningekuwa na gari yangu kali sana, ningekuwa na range yani.
Range fulani ungeingia kwenye familia ya range.
Ningekuwa na range yangu Discovery ile hata milioni 70 imetulia. Lakini nikaona no, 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 no. I gotta put my mom's happiness first na nini. Kwa hiyo heshima ndio, heshima ipo, heshima ipo tu. Na kwa mara ya kwanza nimeona comment ziko very positive, yani very positive. And I'm very thankful to God for that.
Wanasema huwezi kupatia kila kitu bana, unaweza ukapatia maisha ukawa hasla mzuri, lakini mahusiano, na wanasema mahasla wengi mahusiano yanawasumbua sana kwa sababu wao
Na nilichokuja kugundua kwenye ujana wako, Mwenyezi Mungu anakupa vitu viwili. Mwenyezi Mungu anakupa, yani kuna vitu viwili ambavyo Mungu anakupa uchague, pesa au mahusiano. Kuna watu ambao they don't have, nakwambia ukweli, kuna watu hawana business mindset kabisa, lakini Mwenyezi Mungu kawajalia kupendwa sana. Yaani kuna watu wa umri wangu mimi, lakini wanapendwa na wanafanyiwa kila kitu, unaelewa? Lakini ukiwaleta kwenye biashara hawawezi kabisa. Na kuna watu Mwenyezi Mungu katujalia uwezo wa kuweza kufanya biashara, kusimamia maisha yetu wenyewe, lakini tunapokuja kwenye swala la mahusiano bado tunakuwa yani hatujapata wale watu ambao tunaona kama huyu mtu ana fit kwa kwenye maisha yangu na nini na nini. Kwa hiyo inabidi kwanza utimize lile Mungu alilokupa katika ujana wako. Huenda mimi Mungu kaniandikia mahusiano mazuri kuanzia miaka 28, 29. So I am very patient waiting for that. Na namshukuru Mungu yani kwa kila kinachotokea kwenye maisha yangu. I'm just thankful to God for everything. Yeah.
Hili la mwisho Niffer, watu wanaona kwenye mitandao wanauliza, juzi kati kuna video zilikuwepo, asema Niffer Kachanganyikiwa yani baada ya Ali kuonesha sijui girlfriend mwingine na nini.
No, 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 no. Lile lilikuwa ni tangazo la keki. Lile lilikuwa ni tangazo la kampuni ya keki pale. Niliongea pale, niliwataja pia. Lile lilikuwa ni tangazo la kampuni ya keki. Alafu mimi nimeshapitia vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Siwezi kukubali kumpa credit mtu mwingine ya furaha. Yaani kuonesha kwa watu kwamba kuna mtu ambaye yani bila yeye mimi siwezi kuishi, siwezi kufanya kitu fulani. Hapana. Hakuna mtu mwenye umuhimu wa design hiyo kwenye maisha yangu isipokuwa mama yangu na wadogo zangu.
Kwa hiyo
Lakini hawa watu ambao tunakutana nao kubwani, hapana.
halikukutikisa lile la Ali.
Hapana, haiwezi kuni, hapana. Unajua kuna siku zote kuna mfano, kuna nyumba ikiwa na ufa ikibomoka huwezi kushangaa. Yaani unakuwa unaona kabisa, sasa hii ilikuwa na ufa, ingebomoka tu wakati wote.
Kwa tayari tayari
Yaani unakuwa uko ready. Lakini kuna nyumba ikiwa iko smart na nini, ikibomoka mwenyewe unashtuka, he, imekuwaje tena? Wewe Rick ni mtu mzima, nadhani utakuwa umenielewa.
kwa hiyo unamaanisha kwamba tayari uliona mapicha mapicha, ulijiandaa kimoyo.
Mimi sijui, yani sijui Rick, lakini iko hivyo. Iko hivyo yani. Kuna nyumba ikiwa na ufa ikibomoka unajua kabisa, yani unakuwa ushajiandaa, unakuwa unajua hii itabomoka.
Tayari kwa
Lakini nyumba ikiwa smart na nini, umewekea expectations kubwa, ikibomoka unachanganyikiwa mwanangu. Yani unaweza ukaona kama imekuwaje tena? Unaelewa? Kwa hivi vitu vingine vyote hamna jipya.
Niffer alijipanga kwa lolote.
Kuhusu nini?
Yaani nyumba yako ilikuwa na ufa ukajipanga kwa muda wowote.
Mimi hata sikuwahi kuwaza. Yaani hiyo nilikuwa nasema hii dakika 0 haipo. Yaani hayo mambo ya kawaida kabisa. Yani ukishakuwa mtu mzima unaelewa hivyo vitu and you take it easy, especially when ukiwa na majukumu. Yaani kuna vitu vikitokea unakuwa unaona upuuzi tu. Wewe unaendelea na majukumu yako, maisha yanaenda.
Sasa kuna hili watu washaona Niffer sasa kama ameweza kumjengea mama nyumba ya milioni zaidi ya 70, ana gari kali na biashara kali, kuna vijana wa kuseleleka hapa mjini wale. Asijaongezeka kweli DM una namna fulani hivyo, maana umri wako ni mdogo lakini unaweza kuwa na kibenteni, sisi tutahitaji sasa mtu ambaye atakuja kuwinda mali zako.
Kiukweli
Umejiandaje hiyo?
katika kitu namuomba Mwenyezi Mungu anijalie uvumilivu, stamina na uwezo wa kusubiri kilichokuwa sahihi kwangu. DM zinakuja lakini nyingi ni za hongera na nini na nini na nini, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini katika kitu ambacho siwezi mimi nilikuwa nasikiza hata mtu anasema huyu ana date na vibenteni, ningekuwa na date na vibenteni nisingeweza kufanya hili nililolifanya leo. Unaelewa? I'm very focused na namuomba Mungu anipe hata mkinga fulani hivi, msukuma fulani hivi, yani mtu fulani hivi, yani kwanza hata mitandao awe atumii, yani jitu fulani la miraba minne, yani sijui unaelewa, lakini ambaye ana uwezo wa kuniambia hebu tuliza kichwa.
Utaki watoto wa mjini.
Unajua sisi no, no, no. Vuta shisha hapana. Hapana, sitaki kabisa.
Nashukuru sana bwana.
Hapana.
Nashukuru sana Niffer na hongera sana.
Thank you so much, Rick. God bless you.
Na.